Wa wafanyakazi, lakini uweze kuwafundisha, tutaajiri jinsi tutakavyoweza, uweze kuwafundisha watendaji wengi zaidi ili waweze kusimamia kwenye mikoa, kwa sababu kwa mashirika mliopitia hapa mengi ni ya Dar es Salaam, ukiacha ile la Same na Morogoro. Kwa hiyo wafundishe wengi zaidi waweze kusimamia huko. Kama ulivyosema, kuna miradi mingi ambayo bado haiendi vizuri na inatakiwa kukaguliwa hatua kwa hatua, sio tu ya kimkakati, lakini hata miradi mingine, hasa miradi ya maji ambayo specifically umeisema kuna tatizo kwenye maji. Kwa naomba eneo hili liimarishwe. Nielekeze tena kwamba kama nilivyosema kwamba miradi yote nyeti ielekezwe kwenye mambo haya, ikiwemo miradi ya barabara, kwa sababu na kwenyewe nako kuna kwenda vizuri, lakini kuna mambo ambayo hayajaridhisha. Lakini pia niseme tathmini ya mwenendo wa utekelezaji wa mapendekezo ya miaka iliyopita, kama ulivyosema kwamba kulikuwa na jumla ya mapendekezo 8740 yaliyotolewa mwaka uliopita, ambapo mapendekezo 2610 sawa na asilimia 30 tu yametekelezwa. Asilimia nyingine 30 yamo kwenye utekelezaji, hiyo ni asilimia 60. Asilimia 40 bado hakuna utekelezaji. Sasa hili ni la kwetu serikali. Nataka nikuahidi tu kwamba serikali tutasimamia ili utekelezaji wa mambo haya uende kama ulivyoyaona kwenye uchunguzi wako. Nimepokea pia suala la kusuasua kwa hii utekelezaji, na kama nilivyosema kwamba serikali tutasimamia. Kwa upande wako mkaguzi wa hesabu, niwashukuru sana kwa ripoti yenu ya kina. Nimepata kuipitia kidogo kwa sababu nilikabidhiwa kitabu kile ambacho kina summary ya ulioyafanya. Nilikipata jana jioni, nikajikunja usiku kukipitia na nikaona mambo mengi ambayo yanahitaji kushughulikiwa ndani yake. Na kubwa ambalo ningependa hapa kujielekeza nalo ni mambo mawili au matatu. La kwanza, mashirika ya umma. Kama nilivyosema, hamna hati mbaya wala zisizoridhisha, lakini upotevu mkubwa unatokea huko. Na katika uwasilishaji wako umeniambia hali si shwari na hatua za haraka zinahitajika. Naomba nitoe agizo kwako na kwa TAKUKURU kwamba kwanza, kwa mkaguzi wa hesabu, naomba nenda pitia na gavana wa benki yuko hapa. Fedha zote zilizotoka kuanzia Januari hadi mwezi huu wa Machi zilizokwenda kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo tunataka kuziona. Lakini katika ripoti yako nimeona pia ubadhirifu mkubwa uliofanywa katika shirika la bandari. Naomba TAKUKURU, hii ni special kazi, jishughulishe pale. Najua waziri mkuu aliunda kamati na wakafanya uchunguzi kidogo pale, na mambo yaliyotoka hatua chache zilichukuliwa. Lakini imani yangu ni kwamba kama kuna ubadhirifu ndani ya shirika, na kwa ripoti ile ulionikabidhi jana jioni, kuna ubadhirifu kama bilioni 3.6, karibu bilioni 4. Lakini wakati waziri mkuu amefanya ukaguzi,